Mtaro na analala na gari imeisha mbele.
Katikati mwa jiji la Nairobi asubuhi kulikuwa kama mahame, isipokuwa mabasi haya na baadhi ya magari yaliyokuwa yameegeshwa baada ya kuwasafirisha waumini kutoka maeneo tofauti ya nchi. Mvua iliyoshuhudiwa mapema asubuhi haikuwazuia watu kuendelea kumiminika jijini kwa ibada maalum iliyoongozwa na Papa Francis. Uwanja wa Central na ule wa Uhuru ni maeneo mbadala yaliyotengewa watu ambao wangependa kushuhudia ibada hiyo. Katika mzunguko wa GPO ambapo viwanja hivyo vilipo, barabara ilikuwa imefungwa huku waliokuwa na magari wakionyeshwa maeneo mbadala ya kupitia. Ingawa foleni ilikuwa ndefu, maafisa wa usalama walimkagua kila mmoja aliyeingia katika uwanja huo. Ni katika eneo hili ndipo gari la ziara la Papa maarufu kama Pope Mobile lilikuwa limeegeshwa tayari kumsafirisha hadi uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi kwa ibada. Muda mfupi baadaye Papa aliwasili kutoka kwa kongamano la viongozi wa kidini. Kila mmoja alifanya hima kuhakikisha kuwa ananasa picha hiyo ya kipekee ya Papa kwenye Pope Mobile. Gari hilo lilipitia katikati mwa uwanja wa Central huku waliokuwa pembeni wakipata fursa ya kumpungia Papa mkono. Waliokuwa maeneo ya mbali ya uwanja huo walikimbia na kujongea karibu na barabara angalau kumwona Papa kwa karibu. Katika uwanja wa Uhuru waliohudhuria ibada hiyo walikuwa wachache, wakifuatilia kupitia kamera zilizokuwa zimeezekwa katika bustani hiyo. Sawa na maeneo mengine, usalama uliimarishwa huku maofisa usalama wa kawaida na wale waliokuwa kwenye farasi wakipiga doria. Diana Rose, QTV.